Hii ndiyo kanda ya video alimonaswa rubani huyu Alistair Patrick aliyekuwa amemsafirisha naibu wa rais William Ruto kwa helikopta hii ya 5YDSN kwenye ziara yake katika kaunti ya Nyandarua.
Do your job.
Video hii inaonyesha ubishi kati ya rubani Patrick na afisa huyo wa polisi, ila rubani huyo anaonekana kumvamia afisa huyu na hata kumpokonya fimbo aliyokuwa ameishika mkononi. Na si hayo tu, Patrick anaonekana akimsukuma afisa huyo wa kike huku akimzomea mbele ya umati. Ni kutokana na hali hii ambapo rubani huyu alisimamishwa kazi na kampuni inayotoa huduma za usafiri kupitia helikopta hii mnamo Jumapili, ikisema kuwa inaheshimu maafisa wa polisi.
Hiyo mzungu alikuwa anataka tupige yeye sababu hatukumwasha, tungempiga na hiyo ndege iharibiwe. Sasa Nyandarua yetu iharibike, na askari wetu hatuwezi kubali wapigwe na mtu kutoka nje kama sisi tukiona. Hiyo ni kuaibisha watoto wetu. Watoto wetu walikuwa wanataka kuona ndege, hawakuwa na mambo mengine, wala hawajaona ndege.
Silika sana kwa ile kitendo tuliona, kwa sababu askari wako hapo na ndio serikali na ndio tunategemea kwa security. Kama ule tunategemea kwa security anamepigwa, tunashindwa sisi ni akina nani? Ndio tukasikia uchungu.
Hata hivyo, rubani huyo amekamatwa jioni hii na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kilimani, kisha baadaye kusafirishwa hadi katika kituo cha polisi cha Nyandarua Kusini alikofunguliwa mashtaka.
So I want to tell the IG we are not going to joke. If he cannot defend his officers, we will defend his officers.
Lazima hatua ichukuliwe, na tumeona kwa vyombo vya habari ameachishwa kazi. Hiyo haitoshi.
Rubani huyu alikuwa amemsafirisha naibu wa rais William Ruto huko Kinangop, kaunti ya Nyandarua siku ya Jumapili katika eneo la Ndonyo Njeru alikohudhuria ibada kanisani. Diana Kendi, QTV.